Kwamba Mungu wa kweli anasikiliza sala zetu. Tuwe na imani kwa tunachokiomba, tuwe na imani tunachokitafuta kwa Mungu, na Mungu atatujibu kwa wakati. Katika adhimisho la misa hii takatifu, tuungane na muumini mmoja anayemshukuru Mungu kwa mema yote anayomjalia na familia yake. Anamwomba Mungu amjalie baraka na mafanikio katika shughuli za mikono yake, aweze kumjalia pia na ulinzi. Pia anamwombea mume wake ambaye yuko mbali kikazi. Mungu amjalie ulinzi wa kiroho na kimwili, awe na afya njema na amjalie mafanikio katika kazi hiyo anayoifanya iwe na mafanikio. Tuungane pia na Mkristo mmoja anayemshukuru Mungu kwa zawadi ya mjukuu. Anamwomba Mungu amjalie ulinzi, akue katika kimo na hekima akimpendeza Mungu. Pia anamwombea mama pamoja na baba yake afya ya roho na mwili, baraka na ulinzi, wamlee mtoto katika misingi bora na ya kumpendeza Mungu. Tuendelee pia kuiombea parokia yetu tunapoendelea na ujenzi. Mungu aendelee kututia nguvu na kutushika na kutujalia baraka tunazozihitaji ili tuweze kujenga nyumba yake. Lakini pia tuwakumbuke na ndugu zetu waliotutangulia. Raha milele uwape, e Bwana.
Na mwanga wa milele uangazie.
Kwa huruma ya Mungu, ndugu zetu wote wapumzike kwa amani.
Amina.
Ndugu zangu, tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Naungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Amina.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. E Mungu uliye asili ya mema yote, utujalie sisi tunaokusihi tuangaziwe nia zetu, ili tupate kuwaza yaliyo mema, tena utuongoze tupate kuyatenda. Kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 18 aya ya 20 hadi aya ya 39. Ahabu alipeleka watu kwa wana wa Israeli wote, akawakusanya manabii pamoja katika mlima wa Karmeli. Naye Eliya akawakaribia watu wote, Akanena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu, mfuateni; Baali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakujibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu, nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wakamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitamtengeneza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni nami nitamweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana, na Mungu yule ajibuye kwa moto, na awaye ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakasema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja, mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtwaa yule ng'ombe waliopewa, wakamtengeneza, wakalitia jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa adhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza au ana shughuli au anasafiri au labda amelala, sharti aamshwe. Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyo desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Ikawa wakati wa adhuhuri ulipopita, walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni ninyi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo, aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo 2 vya mbegu ukizunguka madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji.
Waisraeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiye Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, E Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka, ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayalamba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Neno la Bwana. Wimbo wa katikati. Kiitikio. Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Mungu unihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe. Nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila utokao kwako.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Huzuni zao zitaongezeka, wambadilio Mungu kwa mwingine. Sitazimimina sadaka zao za damu, wala kuyataja majina yao midomoni mwangu.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Bwana ndiye fungu la posho langu na la kikombe changu, wewe unashika kula yangu. Nimemweka Bwana mbele yangu daima, kwa kuwa yako kuumeni kwangu sitaondoshwa.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Utanijulisha njia ya uzima, mbele za uso wako ziko furaha tele, na katika mkono wako wa kuume mna mema ya milele.
Mungu nihifadhi mimi, kwa maana nakukimbilia wewe.
Shangilio.
Haleluya, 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 haleluya.
Ee Bwana, unifundishe njia yako na kuniongoza katika njia iliyonyooka.
Haleluya, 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 haleluya.
Bwana awe nanyi.
Nawe rohoni mwako.
Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Mathayo.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia wanafunzi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua, bali kutimiliza. Kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala Yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Neno la Bwana.
Sifa kwako Ee Yesu Kristo.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu wetu anajibu sala zetu na maombi yetu tunayomtolea tukiwa na imani kwa kile tunachokiomba. Somo la kwanza kutoka katika kitabu cha Wafalme. Nabii Eliya anadhihirisha wazi kwamba Mungu wa kweli anajibu maombi yetu. Anadhihirisha namna Mfalme Ahabu alivyokuwa amejiwekea ulinzi kwa mungu wa uongo ambaye alikuwa anashuhudiwa na manabii wa uongo, ndiyo anaitwa mungu wa Baali. Na nabii Eliya baada ya kumtahadharisha jana, masomo ya asubuhi ya jana, kwamba nchi ile itakuwa katika hali ya ukame, itakuwa katika hali isiyokuwa ya kuzaa. Ndipo hapo mfalme anaamua kumtafuta Eliya ili aweze kumuua, kwa kuwa manabii wake wa uongo walishakwisha kumdhihirishia kwamba Mungu hatatenda hivyo. Na siku ya leo tunaona nabii Eliya anadhihirisha sauti ya Mungu wa kweli ajibuye maombi kwa watu wake. Na ndipo anawadhihaki manabii wa uongo kwa kuambia, tengenezeni basi ng'ombe wa dhabihu wa kutolea sadaka, iteni miungu yenu hiyo tuone kama itawasikia. Na wakafanya hivyo, wakapiga ngoma, wakajikatakata viwembe kama ilivyo desturi la kukatota, lakini tangia asubuhi mpaka jioni miungu yao haikuwajibu, wakafedheheshwa. Na ndivyo yule ategemeaye miungu ya uongo anavyofedheheshwa, anavyoona aibu kwa Mungu wa kweli. Na tunaona nabii Eliya anatumia nafasi hiyo hiyo kumdhihirisha Mungu wa kweli. Anatengeneza madhabahu yake, anamweka ng'ombe, anamwagia maji, anamwomba Mungu wa kweli na moto unashuka, ishara kwamba Mungu anajibu maombi ya wale wenye kumtumainia. Ni mwaliko kwetu. Tuna mambo mengi tunayomuomba Mungu. Tuwe na imani kwamba Mungu anajibu kwa wakati, na Mungu anajibu kadiri anavyoonelea kwa watu wake. Tusikate tamaa kwa sababu ya mafundisho ya uongo, tusikatishwe tamaa kwa sababu ya mahubiri ya manabii wa uongo wenye kutuaminisha mambo makubwa, bali Mungu anajibu kadiri ya nafasi na kadiri ya wakati katika maisha yetu. Tumwombe Mungu Roho Mtakatifu atujalie subira katika yale tunayomuomba Mungu, atujalie moyo wa kabuli, tukiamini kwamba Mungu kila siku anasafiri na sisi katika maisha yetu, na neno lake halitapita mpaka yatimizwe yale Mungu aliyotuahidia kupitia kwa mwana wake, Bwana wetu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ni vyema na haki.
Kweli ni vyema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu, tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe ulimuumba mtu kwa wema wako, na ulipoadhibiwa kufa kwa mujibu wa haki, ulimkomboa kwa sababu ya huruma yako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa njia yake malaika wasifu adhama yako, enzi, ukuabudu na mamlaka hukupigia magoti wakitetemeka, mbingu na nguvu za mbinguni na waserafi wenye heri wakuadhimisha pamoja kwa shangwe. Tunakusihi utujalie tujiunge nao kwa wimbo wa sifa, tukisema kwa sauti ya unyenyekevu.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote. Tunakuomba uvitakatifuze vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kumjia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo, baada ya kula, akitwaa kikombe na kushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Na kutukuza. Kwa hiyo, e Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa kifo na ufufuko wake mwanao, tunakutolea mkate wa uzima na kikombe cha wokovu. Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Leo wa 14 na askofu wetu Beatus Urassa na wakleriko wote. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kulitii agizo la Mkombozi
Ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Amina.
Ee Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachieni, amani yangu nawapa, usitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaiishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Mpeane amani. Mwana Kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Inifurahishe, maji ya ubavu ya Kristo yanioshe, mateso ya Kristo nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengane nawe, na adui mwovu nikinge. Saa ya kufa kwangu niite, uniamuru kwako nije, pamoja na watakatifu wako nikutukuze milele na milele. Amina.
Tuombe. Ee Bwana, utendaji wako wa kuponya, kwa huruma yako utuondolee upotovu wetu na kutuelekeza kwenye yale yaliyo adili, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Kwa kutumia utendaji wa wanadamu unakamilisha daima na kuendesha kazi kubwa ya kuumba. Wewe ni mwanzo na mwisho,
Utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuopoe maovuni. Amina.
Salamu Maria.
Umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria Mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina.
Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Mungu ni mwema.
Nyakati zote.
Basi kwa namna pekee namshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai. Lakini pia namshukuru Baba Paroko wa parokia hii ya Familia Takatifu Tunduma kwa mwaliko wake kunialika kuja kusali pamoja nanyi. Nawashukuru mapadri wanaofanya utume katika parokia hii, na kwa namna pekee pia namshukuru Baba Frateli, amenipokea vizuri jana, nimejisikia niko nyumbani. Lakini pia kwa familia ya Tunduma sio mgeni, nimekuwa kama mtoto wenu toka nikiwa mseminari, nimekuwa nikifanya likizo mara kadhaa kadhaa hapa kipindi cha paroko wetu aliyetutangulia. Raha milele umpe e Bwana,
Na mwanga wa milele uangazie.
Kwa huruma ya Mungu baba yetu apumzike kwa amani.
Amina.
Nimekuja kukaa kati yenu kwa siku chache, nitakuwa pamoja nanyi mpaka Ijumaa asubuhi, kisha nitarudi jimboni kwangu, Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa majina naitwa Padre Samuel Watson Nzowa, ni padri wa Jimbo Kuu la Mbeya. Kwa sasa nipo ni lekta au gombela seminari yetu ya Mtakatifu Maria Mbalizi. Karibuni sana, mwalete watoto. Ni seminari inayoandaa watoto kwa mapadri. Baadhi ya watoto wametoka katika parokia hii. Namshukuru Mungu kwa zawadi hiyo. Kumbe nawaalika sana mwalete watoto hasa wa kiume ambao wanapenda kuwa mapadri. Ni seminari zetu zinazowaandaa kwa ajili ya majimbo yetu ya huko, manake Jimbo Kuu la Mbeya, jimbo la Sumbawanga na jimbo la Mpanda. Na hivi tunashirikiana, na ndio maana hata mtoto akifanya mtihani, akifanyia Kaengesa, anaruhusiwa kusoma seminari ya Mbalizi, anaruhusiwa kusoma seminari ya Mpanda na Kaengesa yenyewe. Tuendelee kuziombea seminari zetu ili tuweze kupata wahudumu wengi kutoka katika seminari hizo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na pia kwa nafasi hii nipende kuwapongeza katika ujenzi. Ni siku nyingi sijafika tangu mmeanza nyumba yenu. Nimeshangaa jana kufika usiku, nikasema nimepotea nakoenda, kumbe ni penyewe. Mungu awatie nguvu katika ujenzi, hakika inapendeza. Na naamini Mungu pia anaendelea kutujalia baraka tunazozihitaji kwa sababu tunamkumbuka katika kumtolea yale tuliyojaliwa. Ndivyo tunavyosali kwamba daima Mungu anatujalia kadiri sisi tunavyojifunua kwake. Niwatakie asubuhi njema, shughuli zenu ziende vizuri, na hatimaye Mungu aendelee kutukuzwa katika yote tunayoyafanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Tupate baraka. Bwana awe nanyi.
Na.
Tuingiapo hatarini,